Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala: ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na tutakapomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwa hakika tutakwenda kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Kwa hakika tayari imeshapita mwezi wa Ramadhani, yamepita masiku bora na ni siku ambazo kwamba zilizokuwa ni bora, mwezi ambao kwamba wa Ramadhani ushamalizika, lakini yale mazuri yake bado hayajamalizika. Usiku na mchana, nyoyo za waumini zinakuwa ni zenye kupata ladha na nafsi za wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia, bado wanakuwa ni wenye kuendelea kufanya mambo mazuri katika huu mwezi na miezi mingine, ikiwa ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni kwa ibada, ikiwa ni kwa kusoma Qur'an, na ikiwa ni kuwa na istiqama katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu waja wake hawa ambao kwamba walikuwa na istiqama baada ya kuwa Ramadhani imemalizika, lakini bado wanakuwa ni wenye kuendelea na kudumu katika ibada. Allah subhanahu wa ta'ala asema: innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika waliosema Mola wetu mlezi ni Allah, Thumma istaqamu, kisha wakanyoka sawasawa, wakawa na msimamo. Tatanazzalu alaihim almalaikatu, hao huwateremkia malaika wakawaambia, alla takhafu wala tahzanu, msiogope wala msihuzunike. Wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, na furahini kwa pepo iliyokuwa mmeahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha malaika hawa bado wanaendelea kuambia watu hawa ambao kwamba walikuwa na istiqama, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni vipenzi vyenu katika maisha ya dunia na katika maisha ya akhira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, na humo mtapata kinachotamaniwa na nafsi zenu, na humo mtapata mtakavyovitaka. Ndugu yangu Muislamu, mwezi huu wa Ramadhani ambao kwamba umeshatupita umewaacha baadhi ya watu katika sampuli mbili. Kuna sampuli ambao kwamba wako katika hali ya kutenda machafu na kuna sampuli ambao kwamba ya watu bado wanaendelea kutenda mambo mazuri. Kuna wale ambao kwamba waliofaulu na kuna wale ambao kwamba waliohasirika. Ama yule ambaye kwamba amefaulu katika mwezi wa Ramadhani, basi huyu kwa hakika atakuwa ni mwenye kuwa na furaha ya hakika, na amehasirika yule ambaye kwamba alikuwa katika mwezi wa Ramadhani, lakini kuhasirika kwake ni kwa sababu ya kujisahau, kughafilika na upungufu ambao kwamba alikuwa nao katika mwezi wa Ramadhani, na mpaka sasa hivi yeye bado anaendelea kufanya madhambi, anaendelea kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Basi huyu kwa hakika ni yule ambaye kwamba amekasirika kikweli kweli. Imekuja hadithi ya Abi Amr wa qila Abi Umra Sufyan bin Abdillah radhiyallahu anhu qala, amesema qultu ya Rasulullah, nimesema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, qul li fil islam ay fi sharia, nielezee jambo katika Uislamu, katika hii sheria, qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak, neno ambalo kwamba sitamuuliza mtu yeyote mwingine baada yako. Anamuomba Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ampatie neno ambalo kwamba neno moja ni ambalo litakuwa limekusanya kila kitu maana yake. Qala sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qul amantu billah, sema nimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqim, kisha endelea kuwa na msimamo katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Akhrajahu Muslim. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amempatia sahaba kama huyu maneno mawili. Kwanza ni amantu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na mahali pake ni katika moyo. Thumma istaqim, kisha endelea kuwa na msimamo katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na hii mahali pake ni kutenda amali kiviungo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, endelea kutenda mema katika njia ya sawa, wala usitoke katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ukageuka upande wa kulia na upande wa kushoto, shika mstari. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu Muislamu, al-imanu billah inafungamana na ikhlas, lahu fil ibada, kufanya ibada kwa kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na istiqama inafungamana kufuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ikawa hadithi kama hii imekusanya sharti zote mbili, sharti za kukubaliwa ibada, nayo ni al-ikhlas wal mutabaa. Ndugu yangu Muislamu, kutokana na sababu ambazo kwamba zitakazokusaidia kuwa na istiqama, kwanza ni ad-dua, kuomba dua. Kwani hii dua, ndugu yangu Muislamu, ndio ni ufunguo wa kila jambo la kheri, na inamfanya mtu kuwa na tumaanina, kuwa na furaha, na vile vile hii dua inampandisha mtu daraja hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo unatakiwa uwe mwenye kila wakati kuomba dua, unatakiwa kufanya wingi, na pia vile vile uwe utakuwa mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie uwe na thabati, uwe na msimamo katika dini na kuongoze katika dini iliyonyoka, katika njia iliyonyoka. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam alikuwa wakati wake mwingi akiomba dua hii akisema, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ndugu yangu Muislamu, kutokana na sababu ambazo kwamba zitakazokutusaidia sisi na kuwa na istiqama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni al-ilmu shar'i, elimu ya sheria. Elimu, ndugu zangu Waislamu, ni nuru ambayo kwamba itamsaidia huyu mwanadamu, itakuwa yenye kumpatia mwangaza, na huyu mja hatakuwa mwenye kuhakikisha hii istiqama mpaka ahakikishe hii al-ilmu. Muislamu anakuwa mwenye kupata mwangaza kwa hii elimu, na inamfanya yeye kujua njia ya istiqama. Ama yule ambaye kwamba hakuwa na ilmu nafi, elimu yenye manufaa, hatoweza kupambanua baina ya kizuri na kibaya, hatoweza kupambanua baina ya tauhid na shirki, hatoweza kupambanua baina ya sunna na bid'a. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kitu muhimu kitakachomfanya mtu pia katika kuwa na istiqama ni al-ilm. Na katika sababu ambazo kwamba zitakazomfanya Muislamu kuwa na istiqama katika dini ni kuangalia vikao gani ambapo kwamba anaenda kukaa, kina nani ambao kwamba anasuhubiana nao, anapatana nao. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema katika hadithi, almaru ala dini khalili, mtu kwa pamoja na yule ambaye kwamba anafuatana naye, anaikaa naye kila mahali kwa naye. Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi angalie nani ambaye kwamba anaikuwa pamoja na yeye, anayefuatana naye. Hii hadithi ina maana gani? Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam asema, maana hadithi kule kuchanganyikana na watu wa kheri na kukaa na wao pamoja na wao, basi ule moyo wako unakuwa ni wenye kupanda mapenzi ya kupenda kufanya mambo ya kheri na kuyatenda. Na yule ambaye kwamba anapenda kuchanganyikana na watu waovu, anayependa kuchanganyikana na watu wa shirki, anayependa kuchanganyikana na watu wa bid'a na kukaa na wao, basi ule moyo wake utakuwa ni wenye kuchimba na utakuwa ni wenye kumea kupenda mambo ya shirki, kupenda mambo ya bid'a, kupenda mambo machafu na machafu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam anatuhimiza sana Wakati tunapochagua vikao na wakati tunapochagua watu kukutana wao, tuangalie vikao vizuri na pia vile vile tuangalie watu wema wazuri kukutana wao. Ndugu yangu Muislamu, na kutokana na sababu ambazo kwamba zitakazotufanya sisi kuwa na istiqama katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mja anatakikana daima na daima awe ni mwenye kutafakari, awe mwenye kukumbuka na ajue ya kwamba hakuna isipokuwa iko siku moja atakwenda kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na atakwenda kuhesabiwa yale ambayo kwamba aliyoyatanguliza katika maisha yake ya dunia. Ama yule ambaye kwamba atatenda mambo mazuri, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumlipa thawabu zake, na ama yule ambaye kwamba atakwenda kutenda mambo mabaya, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataenda kumlipa yale mabaya. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah, basi anayetenda wema mfano wa chembe ndogo ya wema atakwenda kuiona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, na ama yule ambaye kwamba atakayetenda uovu mfano wa chembe ndogo ya uovu, basi siku hiyo atakwenda kuiona. Na sababu nyingine ambayo kwamba itakayotufanya sisi kuwa na istiqama katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kujua na kutambua zile khutuwati ambazo kwamba shetani anazitumia kumpoteza huyu mwanadamu. Afaa awe na tahadhari nazo, ajitahadhari sana na khutuwati kama hizi. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan, enyi mlioamini msizifuate nyayo za shetani. Waman yattabi' khutuwati shaytan, na yeyote ambaye kwamba atakayefuata nyayo hizo, basi fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, mtu kama huyu atakuwa ni mwenye kuamrisha machafu na maovu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika bila shaka mwezi wa Ramadhani umemalizika na haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko pale pale, wala haimaliziki isipokuwa kwa mauti. Pale utakapokufa ndipo haki ya Allah kwa wewe itakuwa imemalizika. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mlezi mpaka kufikia yaqini, yaani mauti. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule yule Mola ambaye kwamba alikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule yule Mola aliyekuwa katika mwezi wa Shawwal. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule yule Mola ambaye kwamba ni wa miezi yote ya mwaka. Basi tumuogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala katika miezi hii yote, isiyo ni mwezi huu wa Ramadhani peke yake. Tuhifadhini dini yenu, tuhifadhini dini yetu, na kuhifadhi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kuwa na thabati, kuwa na msimamo katika nguzo za dini, ikiwa ni nguzo za Kiislamu, ikiwa ni nguzo za imani na hata ihsan.
Muislamu anatakiwa awe na thabati na vile vile awe mwenye kutekeleza ahkamu zake, na tuwe na pupa katika kutekeleza arkani kama hizi na kuacha kupuuza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani mtu ambaye kwamba atakayepuuza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo pale anapokuwa ni mwenye kupotea, anaingia katika ibada ya shirki, anaingia katika ibada ya bid'a, anaingia katika ibada mbovu mbovu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuhifadhini dini yetu, tuhifadhini katika kila uhai wetu, na kwa kufanya hivi ndipo tutakwenda kufaulu kutokamana na huu moto, tutakwenda kuokoka na moto wa Jahannam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, huu mwezi wa Ramadhani unakuwa ni kufuatana na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhani unakuwa ni kufuatana kwa kuleta istighfar, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na vile vile huu mwezi wa Ramadhani unakuwa ni kufuatana na furaha kwa fadhila Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia, ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha na kutuwafikia tukaweza kufunga mwezi wa Ramadhani na tukaweza kusimama kisimamo cha usiku. Na sisi kwa hakika sote tunafurahika kwa hii neema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, na wala hatufurahi ya kuwa ati huu mwezi umemalizika, la, bali sisi tunafurahika ya kwamba sisi tumeweza kukamilisha huu mwezi wa Ramadhani katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndio ni sababu ya sisi tunafurahika. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, qul bifadlillahi wa birahmatihi, sema kwa fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na rehema yake, fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, basi na wafurahi kwa hayo, haya ni bora kuliko wanayo kuyajumuisha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahadharini sana kutokamana na mambo ya upuzi na mambo ya michezo michezo, na pia vile vile tujitahadharini sana na kughafilika na kupuuza toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu sheitani anafanya kila mbinu ya kutaka kumfanya huyu mwanadamu amali zake zibatilike. Sheitani anafanya kila mbinu ili hizi amali ambazo kwamba za kheri unazozifanya zisiwe zitakwenda kufutika. Ndio baadhi ya watu hivi sahihi wameghafilika, wanadhania baada ya kumalizika Ramadhani basi atakuwa yuko huru, atakuwa anaweza kufanya lile atakalo, anajiona kana kwamba yeye ametoka katika jela. Ndio pale utamuona anaenda haraka kuingia katika masala mambo ya upuzi, mambo ya michezo, mambo ya kujisahau na kughafilika. Mbali na hivyo, anakuwa ni mwenye kudharau swala zake na mambo maovu mengine mengine anakuwa ni mwenye kuyatekeleza, ikiwa ni mambo ya zinaa, ikiwa ni mambo ya wizi, ikiwa ni mambo ya riba na mengineyo machafu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusiyavundeni amali zetu zile ambazo kwamba tulizozitenda, tukawa wenye kuzivunda, bali tuendeleeni kuzitenda na kufanya bidii. Ndugu zangu Waislamu, tumwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuzihifadhi amali zetu kutokamana na amali njema, na tutubini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa zile kasoro ambazo kwamba tulizozitenda na yale madhambi ambayo kwamba tuliyoyatenda. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anampatia tauba yule ambaye kwamba anayetubia kwake yeye. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين إلى يوم الدين. نسأل الله تعالى أن يفقهنا في الدين وأن يعلمنا ما ينفعنا. اللهم تقبل صيامنا واجعلنا من عبادك الفائزين المرحومين.
Allahumma a'id alaina Ramadan wa manna alaina bisiyam wal qiyam. Allahumma in kana sabaqa fi ilmik an tajma'ana fi mithli fi al-ayyam al-qadima, fabarik lana fi ayyamihi wa layalihi, wa in qadayta bi zawali a'malina fa ahsin al-khilafa ala baqina wa wasi' ar-rahma ala madina wa ammina jami'an bi rahmatika wa maghfiratika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ij'al hadha al-'eid 'eid 'izz wa nasr wa tamkin Filistin wal Islam wal muslimin. Wa taqabbal Allahu ta'atukum wa kullu 'amin wa antum bi khair wa adama Allahu afrahakum fi diyarikum al-'amira. Walhamdulillahi rabbil alamin.